Yo yo, mambo vipi? Karibu mdau wangu kwenye Sanuka Viwanjani, na kwenye Sanuka Viwanjani leo tunazungumzia mchezo wa jana wa fainali ambao ulipigwa dhidi ya Young African pamoja na US Alger, ambao US Alger waliondoka kwa ushindi wa goli 2 na Young African waliondoka kwa goli 1, goli ambalo aliofunga Mayele. Na leo kama Sanuka sisi tutazungumzia sababu zilizofanya ama zilizopelekea Young African kupoteza mchezo huu wa fainali la kombe la shirikisho hapo jana tarehe 28. Sasa kwa uchambuzi wetu sisi wa haraka haraka tumegundua mambo makuu matatu ama mawili ama manne. Sasa tega sikio ni kuhabarishe ni wapi ambapo Yanga walifeli kwenye kuhakikisha wanatimiza ahadi ya ushindi ambayo waliwaahidi wa Tanzania. Sasa kwa haraka haraka, kitu cha kwanza kabisa ambacho kimewapoteza Yanga kumkosa kiungo wao mkabaji Khalid Aucho. Jana ilikuwa ni pengo kubwa sana, na ikumbukwe Khalid Aucho ana kadi, so asingeweza kucheza mchezo wa jana. Kwa jana lilikuwa ni pengo, na ni pengo ambalo limeshindwa kuzibika ama limeshindwa kukavika. Tumeona kabisa sehemu ya kati Yanga walikuwa wanapoteana, palikuwa hakuna connection baina ya safu ya nyuma na safu ya mbele ya ushambuliaji. Na katika timu yoyote kiungo kikishakosekana, basi ujue madhara ya timu ni makubwa sana kupoteza. So na ndio maana hata Yanga wameweza kupoteza. Lakini kitu cha pili, hali ya hewa. Japokuwa tunaweza kusema hali ya hewa ya jana haikuwa rafiki kwa timu zote mbili, lakini tumeona wenzetu Algeria wameweza US Alger wameweza ku maintain ile hali ya hewa ya jana, tofauti na Yanga. Tuliona Yanga alikuwa anapiga pasi za chini, pasi ambazo zilikuwa zinazuiliwa na hali ya maji, sababu uwanja ulikuwa na maji, so pasi zao zilikuwa hazifiki kwa asilimia 100, tofauti na US Alger ambao walikuwa wanapiga pasi ambazo zilikuwa zinapita sehemu ambapo wanapolingania kufika, na ndio maana hata jana wameweza kupata matokeo mazuri. Na sababu ya tatu ni kutokana na Young African kujiamini kupita kiasi, kwa sababu walishajiaminisha kwamba sisi hatupotezi mchezo nje na ndani. So jana hawakucheza kwa tahadhari ya kwamba sisi tuko nyumbani, tunatakiwa tucheze kama tuko nyumbani, tutafute ushindi. Wao walikuwa wamezoea matokeo all the time, na ndio kitu ambacho jana kimeweza kuwa kosti sana. So Young African wana mengi ya kujifunza, wana mengi ya kuyafanyia mazoezi, na tunawaombea, maana tarehe 3 wanaenda Algeria kwa ajili ya kumaliza fainali yao dakika 90 zilizosalia. Tuwaombee dua waweze kurudi na kikombe, lakini kitu ambacho tunawashauri waende kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu kwanza watakuwa ugenini, lakini pia ugenini huko huko ni wana advantage, kwa sababu US Alger watakuwa wako nyumbani, so watakuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, tofauti na Yanga. Yanga watakuwa hawana cha kupoteza, wao watakuwa wameenda kupambana, watakuwa wameenda kupambania kombe. So kama wataweza kujimaintain kwenye ile hali ya kupambania kombe, wanaweza wakarudi na kikombe. Lakini all the best kwa Yanga, tuna wa bless kwa sababu ni jambo la kitaifa. Na sisi kama Sanuka Media tunaomba kama hauja subscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kujipatia updates mbalimbali. Yao yao.